Wahenga wanasema wapendanao wakigombana, shika jembe ukalime, ili siku wakipatana uhakikishe kwamba unachukua kapu lako unaenda kuvuna kile ambacho ulikipanda ile siku walipogombana. Mimi nimekusogezea mastori ambayo yana make headline sasa hivi sana katika mitandao ya kijamii. Nimekudondoshea kitu kinamhusu Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Elizabeth Michael ameamua kabisa kuhakikisha ya kwamba wale wambea wote yanawashuka, yani ameamua kabisa kuwatoa uvivu, akaweka wazi ya kwamba bado mahusiano yake na Majizo yanaendelea, yani mambo ni moto, mambo ni fire. Sasa kuhusiana na historia ambayo nimekudondoshea inayomuhusu Lulu sasa hivi, tunamfahamu kabisa mwigizaji maarufu ambaye pia umaarufu wake ulizidi kuenea zaidi alivyohusika ya kwamba yeye ndiye kisababishi cha kuweza kumpoteza aliyekuwa msanii mkubwa sana katika nchi ya Tanzania wa filamu hayati Steven Kanumba. Na staili fulani hivi sasa hivi Elizabeth Michael anatamba kabisa akiwa kwenye mahusiano na mkaka ambaye ni meneja mkubwa sana na ni mtu fulani hivi ambaye anazidi kufanya vizuri pia katika upande wa media, Majizo ambaye watu wanamsifia kwa kuwa na chapaa ndefu. Ndio maana hata mdada Mobeto pia naye aliweza kuzaa naye, kwa hiyo ikawa staili fulani hivi. Sasa mambo yakawa mengi, wakawa wameingiliana. Lakini kuachilia mbali hiyo story, mimi nimekusogezea story ambayo ilikuwa inaelea sana katika mitandao ya kijamii kusemekana kwamba Elizabeth Michael na Majizo wameweza kuachana na mambo mengine kama yale. Wakawa wanasema si nilikwambia ndoa bana si kitu kirahisi rahisi. Kweli alimchumbia, sherehe ilifanyika, ilikuwa ni sherehe kubwa, sherehe bomba sana. Watu wakawa na celebrity wanafurahia kila kitu pale nini, lakini ikawa watu wanasubiri basi kwa mwaka jana 2018 baada ya Lulu kuchumbiwa kitakachofuata ni ndoa. Lakini kuanzia kipindi hicho watu wanasubiria kwa hamu. Imeanza mwaka huu hapa mwanzoni kabisa, miezi ya mwanzo mwanzo, watu wanafikiri hata mwezi wa pili ilikuwa ndo ndoa. Hamna kitu kama hicho. Bado mpaka sasa hivi mdada Lulu pamoja na Majizo hawajaweza kuweka rasmi ni siku gani wataamua kabisa kufunga pingu ya maisha. Baada ya Lulu kuonekana kwamba wana distance katika mahusiano yake na Majizo kutokana na ile story iliyokuwa inaenea kwamba Majizo ametoka na Vanessamdee, wakaweza kufunguka pia. Vanessamdee akasema kabisa ya kwamba mimi si na mahusiano na Majizo, ni kazi tu ndio imetuweka kuwa na ukaribu, lakini hatuna mahusiano yote ya kimapenzi. Majizo pia vile vile akafunguka. Lulu akawa anaulizwa, vipi unaibiwa kule baba watoto wako jamani, mtarajiwa Majizo wako Mr Cash Money, unaelewa, anaibiwa na Cash Madam. Akasema mimi sitaji mniulize kuhusiana na Majizo kuibiwa ama kuwa na relationship na Cash Madam, hapana. Kama mnataka kujua kamuulizeni Majizo, mimi si mlinzi wake, unaona eh? Kwa hiyo Lulu akajibu hivyo, watu basi wakafunguka, akasema da, basi itakuwa kuna uhalisia kabisa kwamba Lulu sasa hivi hayuko tena kwenye mahusiano na Majizo. Pia baada ya hapo Lulu akawa anaposti picha nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameenda kabisa kutembelea mbuga za wanyama za hapa Tanzania akiwa kule Ngorongoro. Watu wakawa wanamuuliza, vipi tena, mbona uko mwenyewe uko unakula bata vacation mwenyewe, mbona hauko na baby baba wako? Unaona mambo fulani ambayo alikuwa anaulizwa na yeye jinsi ambavyo alikuwa anajibu yale maswali aliyokuwa anaulizwa na mafans na watu wakimuuliza vipi, mbona uko mwenyewe hauko na Majizo, akawa anafunguka kama yuko hash sana, anakuwa na hasira, yani anawajibu watu tu juu juu. Kwa ile pia picha ikaleta kabisa ya kwamba sasa hivi watakuwa na distance kubwa sana, na watu wakaendelea kujipa majibu ya kwamba basi kweli wametengana. Sasa ikawa ndo hivyo story nzima, mambo yakawa yanaendelea, waelewani, yani watu pia vile vile waelewi nini kinaendelea kati yake na Majizo. Juzi kati tu hapo pia kulikuwa kuna party, na party hiyo ilileta gumzo kwa sababu ilikuwa party inayohusika katika nyumba ya kina Lulu Michael, na ikabidi Rayvanny aende kwenye ile party kwenda kutumbuiza. Kwa alivyofika pale kufanya performance kwenye ile party ili watu wafurahie, yani kwenye ile party ilikuwa ya ubatizo wa ndugu yake na Elizabeth Michael. Kwa hiyo ikawa staili fulani hivi watu wakaanza, si itakuweje tu, yani party tu ya ubatizo, mtoto anaenda pale anaenda kufanyiwa performance jamani, tena na Rayvanny. Kwa hiyo watu wakaanza sasa ya kwamba Rayvanny na Lulu ama Elizabeth Michael wana mahusiano ya kimapenzi, na kulingana vile vile ambavyo baby mama yake na Rayvanny alikuwa amefunguka, akawa amesema kwamba kuna wadada ma celebrity wengi sana Wanamwambia Rayvanny wanampenda, yani mtu anamwambia nakupenda kabisa, nahitaji kuwa na wewe, lakini Rayvanny anajiheshimu na huwa anachoka sana, maana wadada wengi sana wanamtongoza mme wake, lakini yeye pia anamheshimu sana baby baba wake kwa kumheshimu ya kwamba hatoki wala reply, yani kuonyesha kwamba na yeye ana msukumo wa kuwa na wadada hao warembo. Yeye mwenyewe anafunguka na kukiri kabisa kwamba ni wadada warembo, ni macelebrity wengi sana huwa wanamfuata Rayvanny na kuhitaji kuwa naye kimahusiano. Sasa watu wakaashumu na wakaamini kabisa kwamba basi hii story ni ya ukweli, lazima tu kuna kitu kinaendelea kati ya Rayvanny na Elizabeth Michael. Ndio maana baby mama yake na Rayvanny akafunga akasema kuna macelebrity wengi waliopo hapa TZ huwaga wanamtongoza Rayvanny. Kwa watu wakamweka Elizabeth Michael kama mmoja wa macelebrity hao, ya kwamba basi na yeye pia vile vile anampenda baby baba yake Rayvanny. Unaona eh? Kwa hiyo ikawa kama imeleta sasa kutokufahamu, ikawa inaendelea kutrend kabisa katika mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi penzi jipya mjini ama new couple in town ni Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael. Kwa hiyo Majizo 100% tayari kashapigwa chini na Elizabeth Michael amempiga Majizo chini, na Rayvanny ambaye alikuwa anasifiwa na hivi juzi tu amepokea tuzo ya best couple, unaona, of the year, yeye pamoja na baby mama wake. Kwa hiyo ikawa sasa ndo alivyopata sifa ile, basi ameona haribu kabisa. Watu wakawa wanazidi kufunguka wakimwambia ona, hamna msanii ambaye anatulia, wote tu mnazingua. Watu wakafunguka na kuendelea kuamini kabisa ile skendo ya kwamba ni ukweli Elizabeth Michael na Rayvanny wana mahusiano ya kimapenzi, lakini ilikuwa sio hivyo. Yani pale waliweza tu kupiga picha kwa sababu ilikuwa ni party, ilikuwa ni show nini, kwa watu wakadansi nini, kwa sababu ametumbuiza na ilikuwa ni party ya ndugu yake ya ubatizo. Kwa hiyo ikawa style fulani hivi Elizabeth Michael yeye akaona da, basi mi ngoja mi nifanye kitu changu ambacho kimekaa mkao watu wafurahie. Si kwamba alikuwa na mahusiano, hapana. Na hiyo hapo imedhibitika baada ya Elizabeth Michael kuweza kumuishi baby baba wake happy birthday, na akaandika maneno ambayo mimi nakusogezea na nakunukulia wewe hapo alivyomwandikia baby baba wake. Akaandika, jamani Majizo, thank you so much Mama G, akamtagi kabisa at Elizabeth Michael official. Najua huko nyumbani leo ushajipanga na squad yako na vile wapo holiday, I can't wait to be home. Unaona eh? Alafu katika comment Elizabeth Michael official akajibu akasema happiest birthday Baba G, baba watoto, baba Vandu. Alafu akacheka hatari, alafu akaweka viemoji vya love love. Yote ikawa imedhihirisha kabisa ya kwamba jamani, wale wote ambao walikuwa wanahisi ya kwamba Majizo na Elizabeth Michael basi hawana mahusiano tena na kuzusha oh, yuko na Rayvanny, Majizo amemchiti Vanessa, amemchiti Elizabeth Michael kupitia Vanessa Kishmadamu na vitu vingine kama vile pale, ikawa sasa imedhihirika kabisa na Vanessa akaamua kabisa kuwatoa uvivu. Ndio maana nakwambia wapenda nao wakigombana, wewe shika jembe tu kalime, alafu wakipatana unaenda zako kupata mavuno uliyopanda siku ambayo wanagombana. Ndio habari ya mjini, maana watu wanaopendana yao yako moyoni. Wewe sasa kazi yako kutazama tu na kuendelea kufuatilia season kuona nini kinazidi kuendelea. Ndio habari ya mjini, ndio season yetu tulionayo kwa siku hii ya leo inayomhusu Elizabeth Michael kuwashusha kabisa mashavu wa Mbeya na kuwafumba midomo kabisa ya kwamba yeye hajaachana na baby baba wake jamani, yani wanapendana tena kufa kuoza. Ni tukae tu mkao wa kula, tusubiri siku ambayo tutaambiwa kabisa kwamba leo ndio ndoa imepangwa. Na kati ya watu ambao waliweza kuandika kitu ambacho pia kiliacha midomo wazi kwa watu wengi kuhusiana na ile ambalo alifunguka kuonyesha kabisa kwamba bado yuko kwenye mahusiano na Majizo, na ndio maana alisema hapendi kuweka kitu chochote public. Ni mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kuandika na kuzungumzia juu ya kuachana kwa Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Ni Juma Lokole, na nukuu, ameweza kuandika, da, sijapenda kabisa ati Elizabeth Michael official. Kwa niaba ya wambea wenzangu napenda kuchukua nafasi hii kukuambia kuwa asante Kwa yote, akaweka kimoji cha kushukuru, alafu akawa analia akasema sijui sura zetu tunaweka wapi da, alafu akaendelea kuweka kimoji cha kulia akasema wambea tuna kikao leo saa 12. Elizabeth Michael akaweza kujibu sasa katika comment akasema hebu maliza kazi urudi kwako, alafu akaweka vimoji vya kucheka kwa akimuonyesha kabisa kwamba trip hii bana tunaweza tukasema wamebuma, ndio habari ya mjini. Na akiendelea kumuishi baby baba yake akimwambia jamani, maisha marefu kwako jamani, majizo ndio hivyo tena, roho yangu mie Elizabeth Michael, Mungu akutunze baba watoto wangu. Baba G jamani ameshaweka hadharani ya kwamba bado wako na mahusiano na wanapendana kinoma noma. Ndio habari ya mjini. Drop comment yako uzungumzie kuhusiana na historia iliyokudondoshea. Ukiniita nia na unukuu umetisha kinoma noma. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mi sina la ziada, tutakutana next time. Bye bye.